Na mtazamaji wa Supa TV, mpira umeisha. Dar es Salaam Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Niko na shabiki kindakindaki ama mdau wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anatambulika. Niko na Sister Doki ameshika bango linalosomeka sio shida zetu, ubingwa ndio zetu, say Yanga Yanga. Sister, mambo vipi?
Say Yanga, Yanga, Yanga. Alafu sijamaliza. Asa.
Yanga tunasajili, Simba mlikuwa mnasajili line.
Yes.
Imekaaje?
Imekaa hivyo hivyo. Si pale kwa ofisi zao wanauza simu wale chini pale. Kwa hiyo wanauza simu na pia wanasajili line. Sisi tunasajili wachezaji mare. Simba, so sorry, walikuwa wakisajili line za simu. So that's why leo kimewakuta 2-1.
Ulitarajia ushindi huu siku ya leo?
Nilitarajia kwa sababu hata even those ones ambao wa kwanza kabisa walinioji, niliwaambia leo lazima tuongeze bao. Yaani kama ni 1-0 au 2-1 au 3-1, lazima tuwe 1-1 mbele. Sumona.
Mtoto amerudi nyumbani, Bernard Morrison, kiwango alichokionyesha umekifurahia?
I'm very happy. So happy.
Unategemea atafanya makubwa zaidi aliyofanya leo?
Ni zaidi ya yale ya. Mimi I wish hata angeingizwa toka kipindi cha kwanza. Hata 4 leo.
Yanga ya msimu huu imeanza na moto wa msimu uliopita, japo msimu uliopita waliteleza kidogo na kupoteza ubingwa wa Mapinduzi. Unaona Yanga msimu huu kubeba makombe yaliyobaki?
Just forget about Mapinduzi. Tuzungumze ushindi bingwa uliopita. Kombe la leo, ngao ya leo, alafu tuzungumze about tomorrow.
Champions League ratiba imetoka. Yanga anaenda kucheza na Zalan, timu ambayo miundombinu yake sio mizuri.
Subirieni, subirieni miujiza, subirieni miujiza na maajabu.
Unaiona Yanga kuingia kwenye makundi?
Ni zaidi ya makundi. Inaenda kwenye makundi na inasonga mbele. Na inarudi na taarifa nzuri Tanzania.
How excited are you baada ya ushindi wa leo?
I'm so happy, I'm so wow, so amazing. Today I'm going to sleep like a baby.
Wewe ndo bosi sasa, unaongoza ofisi, umeshinda siku ya leo, ungewaambia nini wafanyakazi wako?
Anawatoaga out, nawapelekaga kwenye, unajua I'm staying in Kigamboni, ofisi zangu nyingi ziko Kigamboni.
Ndio.
So right now, I'm back up, on my way, I'll be back to Kigamboni. So I'm going to celebrate with them. Na huwa nawachukuaga nawapelekaga club. Wanakunywa mpaka wanasaza. Na hata wale wavulana wakihitaji marafiki zao pia waje wa kike, no problem. Because yeah, amwagilie moyo pamoja na mwili kwa sababu boss ako happy.
Boss kasema enjoy.
Yes, that enjoy and relax.
Aziz Ki kushoto, Bernard Morrison kulia. Unaambiwa sasa ongea nao pale na Mayele. Unalipa.
Yaani Aziz Ki yuko kwa pande hii, eh? Morrison kwa pande hii jengine. Mayele yuko kwa pande ya kati, lazima tuteteme mare. So that's why.
Umetetema sana leo.
Nilikuwa nimemisi sana kutetema mare. But leo nimetetema na Mayele.
Lakini si ni mwezi mmoja tu ambapo ulipumzika kutetema, umemiss kiasi gani?
Nimemisi kiasi kingi sana. Unajua yani mtu kama umezoea mambo mazuri, unatarajia kila siku kuona mazuri. Kuna kipindi hapa walimchezea sana mchezaji wetu Mayele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amejibu maombi. Watu tumesali na kuomba. Walimfanya mtoto watu kama zezeta hivi. Lakini right now ame come back. That Mayele anaenda kuwa than that Mayele.
Inonga alikuwa anatamba sana kumdhibiti Fiston Kalala Mayele, lakini katika mechi ya leo kiwango na ubora alionyesha Fiston Mayele ni wa tofauti. Ameweza kumdhibiti na kufunga magoli mawili mbele ya Inonga Baka. Ulitarajia Inonga kutoonyesha makali yake leo mbele ya Fiston Kalala Mayele?
Mimi kila siku namuonaga Inonga yuko downstairs. Mayele is upstairs. Misifa tu na ujana. So alafu anajichubua yule.
Yes, anajichubua. Anajichubua. Is Mayele going to be a top scorer again?
Of course, why not?
For how many goals?
So many goals.
You are so happy today.
I'm fine.
I wish you all the best.
Thank you very much, darling. Let me go.
Okay.
Bye bye.
Naam, huyo ni Doki. Yuko very excited baada ya ushindi wa leo wa Dar es Salaam Young Africans.
Wewe yule sio mzungu.
Dada yangu anasema kwamba she is very excited, anajiandaa kuanza msimu wake mpya 2022 2023. Niko na dada yangu hapa Doki, neno la mwisho kwa wananchi.
Sema Malkia wa Yanga.
Malkia wa Yanga, wape neno la mwisho wananchi.
Na sio mchongo. Yeah. Yaani wananchi kaeni tu mkao kula. Kila siku ni furaha juu ya furaha. Yes, nakuja hapa uwanjani kwa kujiamini, kwa kusonga mbele, kwa sababu kuna wananchi wengine wananiuza wanaokaa majumbani. Mtu anakaa majumbani afu unajiita mwananchi wewe. Mwananchi gani wewe? Mwananchi unataka jezi. Mwananchi hauji uwanjani. Kazi yako tukifanya vibaya unaanza kulalamika. Tulijua, tulijua wewe nini, hebu kwenda ukalale.
All the best.
Huyo ni Doki bwana, ambaye anaomba wananchi wengine wanaokaa majumbani waweze kujitokeza uwanjani kuona burudani. Hata kama timu inafungwa, wananchi wanatakiwa wajitokeze ili waweze kuisapoti timu yao. Hii ni Super TV, bado tunaendelea kukupa burudani ya matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.